Naitwa Dr. Irene Haule, ni mganga mkuu wa manispaa ya Temeke, lakini katika ziara hii nimeenda kama kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Timu ya management ya halmashauri ya Temeke kwa siku mbili mfululizo, timu ya management imefanikiwa kupita kwenye miradi ya tozo, ambayo katika mradi wa tozo tumefanikiwa kupita katika zahanati ya Kilakala ambapo tumeona mradi wa ujenzi wa maternity pamoja na theater ambayo imegharimu kiasi cha milioni 250, na mradi huu ulikuwa katika hatua ya kukamilika. Imebakia vitu vichache kwa ajili ya ukamilishaji, lakini pia tumefanikiwa katika eneo hilo hilo kupita kuona utekelezaji wa mradi ambao unafadhiliwa na mapato ya ndani ya halmashauri ambapo kiasi cha milioni 500 inatekeleza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya afya katika eneo hilo hilo la zahanati ya Kilakala ambapo kuna majengo manne ambayo yanajengwa katika eneo hilo. Lakini pia tumefanikiwa kutembelea miradi ya masoko ambapo tulipokea kutoka serikali kuu kiasi cha milioni 441, ambapo katika miradi hii tumeweza kutembelea masoko matatu: soko la Tazara, lakini pia soko la Buza na soko la Mbande, ambapo katika maeneo haya yote utekelezaji wa mradi huu yaendelea vizuri na sehemu zote hizo zipo katika hatua za umaliziaji, ambapo tunategemea takriban baada ya wiki mbili maeneo yote haya yatakuwa yamekamilika na shughuli za wafanyabiashara katika masoko hayo zitaendelea. Timu ya taalam imefanikiwa pia kutembelea katika miradi inayofadhiliwa na DMDP, ambapo katika miradi hii tumefanikiwa kutembelea miradi miwili ikiwemo soko la Mbagala Zakhem ambapo kiasi cha bilioni 2.48 kimetumika katika utekelezaji wa mradi huu na mradi huu upo katika hatua za mwishoni. Lakini pia katika mradi huo wa DMDP timu ilifanikiwa kutembelea katika mradi wa ujenzi wa daraja la Kijichi ambapo takriban mita 13.5 zimeweza kujengwa na kiasi cha bilioni 1.38 kimeweza kutumika katika mradi huu. Pamoja na hivyo, pia timu ilitembelea katika mradi unaofadhiliwa na SEQUIP ambao tumetoa katika serikali kuu kiasi cha milioni 470, ambapo tulipokea halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 8, vyoo, matundu ya vyoo 20, maktaba, jengo la utawala pamoja na maabara tatu na miundombinu ya uvunaji maji. Na katika mradi huu wa SEQUIP tunatarajia ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 11 mradi huu utakuwa umekamilika. Kipekee tupende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea fedha hizi za maendeleo katika halmashauri yetu, na tushukuru kamati mbalimbali pamoja na baraza la madiwani kwa kuweza kusimamia vyema utekelezaji wa miradi hii. Lakini mwisho tunapenda kushukuru sana timu ya wataalam kwa jinsi ambavyo wamejitoa katika utekelezaji wa miradi hii. Ni imani yetu miradi hii pindi itakapokamilika itaenda kuleta tija kubwa kwa wananchi wa manispaa ya Temeke. Wito wangu kwa wananchi, naomba nitoe wito kwa wananchi watumie miundombinu hii vizuri na waweze kuitunza ili kuwe na tija na faida ya wao kuweza kuendelea kuletewa hizi fedha na Mheshimiwa Rais.
Tuna ujenzi wa hili daraja ambao lina urefu wa mita 13.5 na lina midomo mitatu. Kila mdomo una mita 4.5 na kwa kuja juu una mita 3. Tunajenga hili alafu tutakuwa na approach ya jumla ya mita 425 za barabara. Kwa hiyo itakuwa barabara inaenda hivi mita 200 na hivi mita 200 ili kuweka ile slope inayokubalika katika riding. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 1.38. Tumeanza kutekeleza hapa mwezi Agosti na tunaukamilisha mwezi Disemba. Naomba kuwasilisha mwenyekiti. Unatekelezwa na mkandarasi anaitwa China Railway Seventh Group.